Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Rwanda, serikali ya Kigali yapata pigo kubwa kutoka Umoja wa Mataifa. Kinshasa, FARDC wakatazwa kuwashambulia M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Uvira, gavana Purusi na watoto wa Uvira wakubaliana. Naam, karibuni sana. Usikusahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko Kigali nchini Rwanda, ambako serikali ya Rwanda yapata pigo kubwa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa. Kutokana na hali inayozidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ripoti mpya kutoka kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa inaonyesha asilimia kubwa ya majeshi ya Rwanda ndiyo wanaozidi kuvamia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mikoa ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini. Ripoti pia inasema mauaji yanayozidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanafanywa na majeshi ya Rwanda, huku asilimia kubwa ya vitendo vya uhalifu, uwizi, uporaji wote unafanywa na majeshi ya Rwanda, huku rasilimali za DRC zikiporwa na kupelekwa nchini Rwanda. Kutokana na matukio hayo ya kihalifu ambayo yanafanywa na washirika wa Paul Kagame, shirika la Umoja wa Mataifa kupitia wataalamu wake wameweza kupendekeza kuweza kuipiga Rwanda marufuku ya kununua silaha, maana silaha hizo zinatumikwa kutoka Kigali na kuja kuleta vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asilimia kubwa ya silaha za Rwanda zinaishia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande mwingine, ripoti hiyo pia inazidi kusisitiza majeshi ya Rwanda ndiyo yanayoshirikiana na magaidi wa M23, huku silaha zikiwa mikononi mwa raia, maana M23 na RDF wanagawa silaha hizo kwa watu mbalimbali, ikiwemo pia baadhi ya makundi ambayo yanashikilia silaha kwa ajili ya kuendeleza kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kigali inamtumia aliyekuwa rais wa Saini Bwana Corneille Nangaa kwa ajili ya kuweza kuyumbisha usalama, huku wao wakinufaika na kile ambacho kinafanywa na Bwana Corneille Nangaa. Utakumbuka tu kwamba vita hii itazidi kuwa kubwa pale ambapo serikali ya Rwanda itashindwa kufuata kile ambacho Umoja wa Mataifa imeweza kukiongea kupitia suluhisho la 2773, ambako shirika la mataifa la haki za binadamu na shirika la Umoja wa Mataifa wameweza kuitaka Rwanda kuondoa majeshi yake haraka iwezekanavyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame wanatarajiwa kukutana nchini Marekani, Washington, ana kwa ana na rais wa Marekani Bwana Trump kwa ajili ya kuweza kumaliza mikataba yote ambayo ilikuwa ikifanyika Washington pamoja na ile ya Doha ili kupata amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na ambao unasikiza matangazo yetu kutoka DRC. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie mashariki, tuingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi la FARDC wamekatazwa kuwashambulia magaidi wa M23 Alliance Kongo pamoja na RDF. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia Telegram iliyotumwa kutoka makao makuu ya jeshi yamekataza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwashambulia magaidi wa M23.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi la FARDC inazidi kuimarisha vikosi vyake kokote ambako vinapatikana, lakini taarifa iliyokuja kutoka makao makuu ni kuwakataza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenda kuanzisha mashambulizi dhidi ya magaidi wa M23. Badala yake wanaweza kujibu mashambulizi ambayo yataanzishwa kutoka kwa magaidi wa M23. Hakuna kuwashambulia M23, lakini endapo M23 watashambulia, basi ni lazima kuweza kuonyesha nguvu na uwezo ambao tupo nao, inasema Telegram kutoka makao makuu ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote hiyo ni kutokana na shughuli ambazo ziko zinafanywa za kidiplomasia kati ya DRC pamoja na Rwanda pia na magaidi wa M23. Serikali ya Kongo imeamua kutumia njia ya diplomasia na hili kuheshimu mikataba iliyosainiwa Washington pamoja na Doha ya kusisi fire na kutokushambuliana moja kwa moja. Hii ni Baraka1 TV ambayo kunasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo inatakiwa pia kuweza kuvuta jina la Wanyamulenge, maana jina hilo linatumika vibaya, huku Mulenge ikiwa ni sehemu ambako waliotakiwa kupewa jina hilo ni Wafuliru pamoja na Wabembe. Huyo hapa mchambuzi wa siasa kutoka nchini Uganda.
Na wankuraje kabisa, wajikaze kabisa, watoshe Wanyamulenge Fizi, wabatoshe Wanyamulenge, babatoshe Fizi, babatoshe mwa ile mungini, babatoshe. Kama batabatafutiaka hifadhi fasi ingine, lakini mufizi kwa pendekezo langu katika guvernema yetu ya Kongo, batoshe benyi batakuwa bamebakia mwa ile jina, babatoshe mufizi, ile jina ya Banyamulenge baizimishe na kamate ingine taifa baitie pale kwenyi bale bandugu balikuwa banaikala, ingine taifa liikale pale, sababu kabla bangali banajiita Banyamulenge mufizi, kuko shida, kuko shida ile kujipanga ile jina Banyamulenge na haiko njo benye Mulenge. Kuko Mulenge mwenye tunajua ya kwamba ni Mulenge mwenye angalisemaka mimi ni Munyamulenge, ni Mubembe ama Mufulero, sababu njo wenyeji ya inchi. Sasa banaenda kujipanga jina ya mlima ya Mulenge na haiko njo benye ile mlima. Ile mlima ilikuwa na wenye nayo, njo bakakuya kuchungia mangombe pale, lakini hapo banajiproklame kwa ile mlima kuwa ni mlima yabo, inakuwa njo kwenye balitokeaka mu bulongo, balitokeaka mu kitu gani? Mu miti ya pale, njo kwe miti njo libazalaka pale, wala ni bulongo njo libazalaka pale. Kuna vitu vingine papa inafaa kujua. Kongo vraiment inafaa baangalie mbali, kama Mungu atatusaidia hii vita ishe, inafaa baangalie mbali. Unakutanaka tu kwenye bale bandugu banafikaka banajipanga na jina ya pale, kwenye banafika banajipanga na jina ya pale, eh? Njo kusema kama inafaa wapiganishe kwenye bale batu bako babatawanye, kama iko yeye na bibi yake banatafuta fasi banaenda kumtelekeza pale.
Unaendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Sokolo Ayeba, wakiwa wanaisikiliza Baraka1 TV. Biondo kila mamawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Irina Kiskandeke, wote wanasikiza Baraka1 TV, pia kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka East Africa Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini, na bila kusahau ndugu zetu ambao wako maeneo ya Europe.
Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja turudi jijini Uvira ambako gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi na watoto wa Uvira wakubaliana. Kutokana na hali iliyokuwa ya sintofahamu kati ya gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi dhidi ya watoto wa Uvira pamoja na wazalendo, hatimaye uhasama umeweza kukamilika na pande zote mbili kukaa kwenye meza ya mazungumzo na kupata majibu ambayo ni kwamba ni lazima wote tuungane kwa pamoja kwa lengo la kupigana na adui. Kilichosababisha gavana Purusi kutokuelewana na watoto wa Uvira pamoja na wakaaji na wazalendo ni kile kitendo cha kujaribu kuingiza gari 55 za misaada ya chakula pamoja na madawa kutoka Bukavu, eneo ambalo liko chini ya mikono magaidi wa M23. Kitendo hicho kilionekana kama ni usaliti na hivyo kuanza kupata vitisho mbalimbali. Kitendo hicho kimeweza kukamilika na yamefanyika mambo yafuatayo. Kutoka katika kitengo cha mawasiliano cha gavana, fuatilia taarifa hizi.
Autour d'une même table, tous ont opté pour la sécurité et le développement en accompagnant le gouverneur des provinces, professeur Jean-Jacques Purusi, qu'ils appellent affectueusement Magufuli du Sud Kivu.
Ule mwenye alikuwa anasema oh, tutaua gouverneur, nani anaweza kuua baba yake? Ni Magufuli wa Uvira. Leo anaongoza barabara nataka kujengwa na mapave nataka kuwa hapa na wazalendo tunapata nguvu ya chakula. Nini ingine? Na natumaini ya kwamba sisi kama tume la wazalendo la Uvira tutafanya sécurité yake, kwa sababu kila kazi iende kwa mpango wake.
Même compréhension pour Bwadja Moulogote, président de Bafuliro, et les délégués des sages de Bavira Moulako Kabemba.
Mimi niko nyuma ya Rais Tshisekedi kwa kuwa mkuu wa mkoa yuko hapa, ni mtoto yetu. Sisi tunachotaka ni kumuunga mkono awe na sisi. Sofu neno moja tutaomba, hata kwa mwezi mmoja awe anafanya kikao hata mara mbili mara tatu, ili ajue matatizo ya muungini iko wapi.
Niko délégué wa Basaje ya Lubunga ya Bavira. Tulipokuwa katika kikao tulizungumzia mambo ya amani na kutafuta kusikilizana mahali ambapo kulikuwa mgogoro na maecomprehension. Kwa machache, mazungumzo tuliyafanya yametoa matunda mazuri kwetu. Tunasema kibalone bandu kisi bandu kyazima kaya mungini na watu. Kama hakuna watu katika mngini, hiyo mngini hakuna moto inawaka, na watu wote hapa inapelekea kwamba tukuwe na umoja na mapendo ili tuangalia gisi ya kupiganisha adui.
Très réjoui et un père rassembleur, le gouverneur Jean-Jacques Purusi Sadiki a appelé toutes les parties à soutenir les efforts du président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, visionnaire pour une paix durable. Il les a appelés à bannir la division et le tribalisme, voies utilisées par l'ennemi pour nous opposer.
Nous profitons de ça pour remercier sincèrement les militaires des FARDC, pour remercier tous les commandants Wazalendo, dont certains sont représentés ici, et tous les Wazalendo qui sont sur le front. Nous leur remercions, nous reconnaissons qu'ils sont en train de se battre pour libérer ce pays. Et à cet effet, nous allons continuer à les accompagner. Maintenant, il y avait des incompréhensions qui sont passées dans les réseaux sociaux, dans les médias, en essayant de m'opposer en tant que gouverneur de province à certains généraux Wazalendo, en nous accusant des choses graves, en nous essayant de nous opposer aux chefs traditionnels. On s'est mis d'accord pour qu'on se parle le plus possible, pour lever des malentendus. Nous avons confirmé notre combat de toujours. La province va apporter sa contribution, va continuer à apporter sa contribution à travers notamment une partie de la taxe pétrole pour renforcer les différentes lignes de front, pour appuyer nos Wazalendo qui ne meurent pas de faim, qui faisaient quelque chose, de quoi manger, de quoi acheter ce qu'il faut pour tenir.
Ainsi, toutes les parties ont décidé d'enterrer la hache de la guerre et faire l'union autour du gouverneur des provinces afin de faire face à l'ennemi et promouvoir le développement du Sud Kivu.
Na asante sana kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huo ndio mwisho wa ukurasa wa matangazo wa asubuhi. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP. Chao chao.